Naam, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mbele yenu nipo na kijana mdogo kabisa, atatuambia umri wake ni miaka mingapi, lakini mimi nafahamu kama ni mtoto wa Alustadh au MC Masanza, anaitwa Fadhili Fukhairi Masanza. Huyu ni kijana wake, na yeye pia kama nilivyotangulia kusema mtoto wa nyoka ni nyoka, tunafahamu. Fadhili Masanza mwenyewe ni MC, lakini ukiacha hiyo ni mwimbaji mzuri wa kasida. Sasa na mtoto wake huyu ni mwimbaji wa kasida, na hivi karibuni amekuja na rekodi yake nzuri kabisa, atatueleza mwenyewe inaitwaje na vitu vingine kama hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, unaitwa nani?
Jina langu ni Farid Fadhil.
Nani?
Farid Fadhil Masanza.
Faridi Fadhili Masanza. Hivi una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Na miaka 9. Kwanza hongera sana. Mtazamaji, unaweza kuona mwenyewe namna ambavyo kijana huyu amependeza mashallah. Unaweza ukaniambia nani kakuchagulia mavazi haya leo?
Baba.
Babako MC Masanza ndio kakuchagulia vazi hili la kuja nalo kwenye Mazauji Lunch Party, sio?
Ndio. Ndio.
Mashallah. Hebu niambie, vazi hili lote mpaka chini, kutoka juu kofia mashallah, hapa huko mpaka chini, lina gharimu kiasi gani pengine?
Inaweza kuchukua hata laki.
Inaweza ikachukua hata laki kutoka huko juu mpaka chini. Mashallah. Hongera sana, umependeza. Hebu tuje kwenye kazi yako mpya. Nafahamu unaimba kaswida, sio?
Ndio.
Kaswida yako mpya inaitwaje?
Inaitwa Macho Yangu.
Macho Yangu. Inahusu nini hii kaswida? Unaweza ukatuambia kidogo?
Hii kaswida inaweza ikamuhusu hata mama yangu.
Inamhusu pia mama yako. Ina maana ni kama umemuimbia mama humo ndani, sio? Inasemaje? Unaweza ukaimba kidogo tukaisikia?
Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana.
Mashallah, mashallah. Hasa nimeielewa. Kasida inaitwa Macho Yangu, lakini ndani yake anasema amemuimba zaidi mama, kwamba yeye ndio macho yake, amemfanyia hisani mazuri kwa kumlea na vitu vingine kama hivyo. Kasida yako ya mwanzo ndio hii au kuna kasida nyingine uliwahi kuimba kabla hiyo?
Niliwahi kuimba kabla hii.
Inaitwaje hiyo nyingine?
Fanya Hisabu.
Fanya Hisabu. Unaweza ukatupa kidogo kionjo?
Fanya hisabu kamili, upime zako amali, upatalo ndilo kweli, amua mwenye akili.
Mashallah. Kipaji halisi kabisa cha uimbaji wa kasida, na tunataraji atakuja kufanya makubwa zaidi katika siku za usoni. Unaweza kuona kwamba mashallah kipaji cha kuimba kasida anacho. Leo umekuja katika Mazauji Lunch Party. Kuna kitu chochote ambacho pengine tutarajie kukiona katika shughuli hii kutoka kwako?
Nitaweza kuwaimbia sio mama yangu tu peke yangu na wanawake wengine.
Kwa maana utaimba kasida yako mpya kwa ajili ya mama yako, lakini hata kwa akina mama wengine, kwa sababu bila shaka mama yako yupo hapa leo, sio?
Ndio.
Lakini kuna akina mama wengine pia utawaimbia wote kwa ujumla.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambiaje pengine watoto wenzio ambao wanakuangalia sasa hivi?
Wazidi kuniangalia, nawatakia kila la heri.
Unatakia kila la heri. Huyu ni mdogo wako?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaitwa nani?
Fahmud.
Unaitwa?
Fahmud.
Na wewe unaimba kama kaka yako?
Ndio.
Unaweza ukatuimbia kidogo? Tuimbie basi kidogo. Hata kasida ya kaka yako, si unajua? Tuimbie.
Fanya hisabu kamili, upime zako amali, upatalo ndilo kweli, amua mwenye akili.
Mashallah. Allah wabariki. Hawa ni watoto wa MC Masanza ambaye ni kiongozi wa shughuli nzima hii ambayo inaandaliwa na Mazauj, umoja wa madrasa za Ugweno hapa jijini Dar es Salaam, ambao leo Wametuandalia kitu kizuri sana kinaitwa Mazauj Lunch Party. Endelea kuwa nasi Babdeo Miladu Online TV, tutakujulisha kila kitu ambacho kinaendelea kutoka ndani ya ukumbi wa Starlight Hotel hapa Dar es Salaam.